Wakazi wa vijiji kadhaa katika wadi ya Mkunumbi huko Lamu wamelazimika kulala nje usiku wa kuamkia leo baada ya vijiji vyao kuvamiwa na wahalifu waliowaua kwa kuwapiga risasi watu wawili. Wakazi wengine wamelala shuleni na vichakani wakihofia usalama wao.
Tuliona askari watatu wamevaa kama AP. Wamama wakapiga nduru, wakaanza kusema maadi sababu wameingia. Mimi nilikuwa ninaenda kulisha mbuzi, nikapitia kwa kichaka. Mi si kurudi kwa nyumba, nimelala kwa kichaka na hiyo umbu yote.
Mi nikaambia watoto wangu sasa, kimbieni, kimbieni Alshababu hawa. Watoto nilikuwa nimewaambia watoe chakula hapo wakule. Sasa wametupa hiyo chakula mbio. Kufika kwa nyuma ya jiko hapo, wengine ndio hawa wanazingira watoto, wanaambia simameni, simameni, simameni.
Ni mara ya pili wakazi wadi ya Mkunumbi kuvamiwa. Shambulizi la kwanza lilitokea usiku wa tarehe 2 mwezi Januari ambapo watu 6 waliuawa, na shambulizi la pili ni hili la usiku lililotokea eneo la Juhudi. Kufuatia tukio hilo, wakazi wa Kibaoni waliandamana na kufunga barabara wakilalamikia kukithiri kwa visa vya mashambulizi.
Kwa hivyo sisi tunaona tunaumia. Serikali ya Kenya ijue vile tutakaa, kwa sababu mahali hapa tuko tujui kama tuko na security.
Mtoni niende nikateke maji. Sasa kufika mtoni nikateka maji vizuri sana. Niko na watoto wangapi? Wawili. Mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Kufika katikati ya karibu na nyumbani kwangu, nikaona jamaa ndo hawa. Nikasema mimi sasa mwisho wangu wa kuona dunia ni leo.
Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wamewasili katika eneo la tukio ili kutoa msaada kwa waathirika wa shambulizi hilo.
Na zaidi mambo ya usalama hivi sasa vile ilivyo, tutajaribu kuchambua kujua kiini cha matatizo haya ni nini, na tunakaribia kujua kiini ni kitu gani, lakini la muhimu tunaunga mkono juhudi ya serikali hivi sasa kumaliza hawa majangili watoke katika miongoni mwetu.
Asilimia 99 ya wakazi wanaoishi maeneo Marafa, Juhudi, Widhu wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na changamoto za kiusalama, huku wito ukitolewa kwa serikali kuingilia kati na kukomesha mashambulizi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.